Zikiwa zimepita siku 9 tangu watangaze kutwaa mji wa Nyabibwe, jimbo la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hatimaye waasi wa M23 wameingia mji wa Bukavu jimboni humo. Mji wa Bukavu ndio jiji la pili kwa ukubwa katika eneo hilo nyuma ya Goma. Jiji hilo liko jimbo la Kivu Kusini nchini DRC. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa taarifa ya kuingia Bukavu imethibitishwa jana na kiongozi wa muungano wa makundi ya waasi ya Alliance Fleuve Congo AFC M23 Corneille Nangaa. Kwa mujibu wa Nangaa, wapiganaji wake walianza kwa kuuteka uwanja wa ndege wa Kavumu kisha kuanzisha mapigano makali dhidi ya jeshi la ulinzi la serikali FARDC yaliyofanikisha kuingia katikati ya mji wa Bukavu nchini humo. Nangaa aliiambia Reuters kuwa wapiganaji wake waliingia mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, Bukavu, siku ya Ijumaa jioni na wataendelea kusonga mbele siku ya Jumamosi kwenda Uvira nchini humo. Waasi hao wanaotajwa kuungwa mkono na Rwanda wanaendelea kujitanua na kuyatwaa maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo licha ya wito wa kimataifa na viongozi wa dini wa kusitisha mapigano na kurejesha mazungumzo ya amani. Maelfu ya watu wamelazimika kukimbia makazi yao katika wiki za hivi karibuni kutokana na mashambulizi ya waasi hao. Mwezi uliopita, M23 inayotajwa kuundwa na jamii ya kabila la Watutsi iliteka jiji la Goma ambao ni mji mkuu wa eneo lenye utajiri wa madini mashariki mwa DRC. Serikali ya DRC inaituhumu Rwanda kwa kuchochea machafuko katika eneo hilo ili kunufaika na rasilimali zake, madai ambayo Rwanda imeyakanusha. M23 iliwahi kuteka mji wa Goma kwa muda mfupi mwaka 2012 katika mzozo wa awali, lakini kutekwa kwa Bukavu ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini kunawakilisha hatua mpya katika historia yenye machafuko ya hivi karibuni ya eneo hilo. Mji huo ambao unapakana na Rwanda uko kwenye ncha ya kusini mwa ziwa la Kivu na ni kituo muhimu cha biashara ya madini katika eneo hilo. Waasi wa M23 tayari wanadai kuchukua kiudhibiti uwanja wa ndege wa Kavumu unaohudumia Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Inaripotiwa kuwa waasi hawa wakukumbana na upinzani mkubwa wanapoendelea kusonga mbele, huku shirika la habari la AFP likiripoti kuwa wanajeshi wa FARDC waliondoka kwenye uwanja wa ndege na kurudi Bukavu. Uwanja huo wa ndege ambao unatumika zaidi kwa safari za mashirika yasiyo ya kiserikali na jeshi ulikuwa kizuizi cha mwisho cha jeshi kwa waasi kabla ya kufika mjini Bukavu wenye wakazi zaidi ya milioni 1 na ulio mbali kwa kilomita 30 kutoka kwenye uwanja huo wa ndege. Mapema Ijumaa, wapiganaji wa waasi waliingia kwenye uwanja wa ndege huku jeshi la FARDC na wanamgambo waliounga mkono wakajiondoa bila kuonyesha upinzani mkubwa. Hata hivyo, kulikuwa na mapigano makali katika viunga vya Bukavu. Naibu gavana wa Kivu Kusini nchini humo Jean Elikano aliieleza BBC. Katika kijiji kilichoko kaskazini zaidi cha Maiba, takribani miili 70 ilipatikana ndani ya kanisa kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya ndani. Mratibu wa jamii wa eneo la Kivu Kaskazini Vaini Viswamba aliambia shirika la habari la DRC 777 kuwa miili hiyo ilikutwa ikiwa imefungwa kamba. Waasi wa Allied Democratic Forces ADF wanaohusiana na kundi la Islamic State wameshutumiwa kwa mauaji hayo, ingawa BBC haijathibitisha ripoti hiyo. Wakazi wa Bukavu waliozungumza na BBC walisema kuwa mamlaka imewashauri wakae ndani ya nyumba zao. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, Rais Tshisekedi akizungumza katika kongamano la usalama la Munich alitoa wito wa kuiwekea Rwanda vikwazo, akiituhumu kuwa na matamanio ya upanuzi. Rais Tshisekedi alinukuliwa akisema, hatutakubali tena rasilimali zetu za kimkakati kuporwa kwa manufaa ya maslahi ya kigeni kwa macho ya wasiojali wanaofaidika na machafuko. Mbali na kutuhumiwa kuwaunga mkono waasi, madai ambayo Rwanda imekanusha, nchi hiyo pia inadaiwa kuwa na wanajeshi wake mashariki mwa DRC. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema kipaumbele cha nchi yake ni usalama. Amesema Rwanda iko hatarini kutokana na waasi wa Kihutu walioko DRC na amepuuzilia mbali tishio lolote la vikwazo. Habari za kusonga mbele kwa waasi zinakuja wakati huu wa kuwa nchi za Afrika wanapokusanyika kwa mkutano wa Umoja wa Afrika AU nchini Ethiopia siku ya Jumamosi. Mgogoro wa DRC utakuwa mada muhimu ya majadiliano katika mkutano huo wa siku mbili. Rais wa DRC Felix Tshisekedi alitarajiwa kuhudhuria, lakini sasa waziri mkuu wa nchi hiyo ndiye atakayemwakilisha.
Mkuu wa tume ya AU Moussa Faki Mahamat alinukuliwa na AFP akisema kuwa usitishaji wa mapigano sharti uheshimiwe, huku akiongeza kuwa kampeni za kijeshi haziwezi kutatua matatizo hayo. Hapa alinukuliwa akisema kuna msukumo wa jumla barani Afrika kuhusu suala hili na natumai tunaweza kulazimisha usitishaji huu wa mapigano. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.